Nilikuwa na marafiki ambao walikuwa around me, walikuwa wanajua natafuta kazi. Nilikuwa na pastors kwa sababu napenda Mungu sana na nilikuwa naenda kanisa sana nikiomba kupata kazi nzuri na pia kukuwa na good character. Rafiki zangu na huyu pastor wakaniambia, Mungu amekupea opportunity ya kuuza kitu ambayo itakusaidia uweze hata kukuwa na nyumba yako na bado uweze kusaidia watu na shida ambao wana struggle kama yako. So enda kenye unatengeneza, enda uzia wa watu pia wajaribu kuitumia. Hapo ndipo nilienda kwenye supermarket, sikuwa najua anything about products. Nilienda supermarket, nikachukua chupa zenye nilipata hapo, zilikuwa in form of a spray bottle. Nikazipack. Hiyo product kidogo nilikuwa nayo, sikuwa na pesa mingi, nilikuwa na pesa ya kutengeneza product mbili peke yake nilipoanza. Nikapack hizo product mbili. Kwa hao watu wote ambao walikuwa wananitumia messages Facebook, nikatumia wawili, wakanilipa. Vile walinilipa hiyo pesa, nikakuja nikaongeza, nikatengeneza mafuta nne sasa, products nne, nikauzia sasa wengine. Ilifika wakati ambapo watu wengi sasa au wenye wametumia wakaanza kuambia rafiki zao, wakaambia watu wengine ambao wana struggle na nywele, wakaambia hii mafuta ni mzuri, nimejaribu kwa nywele yangu, imenifanyia hivi, unafaa ujaribu. Sasa nikakuwa na watu wengi wanataka hii mafuta na sikuwa na capital, sikuwa na anything. Sasa nikaendelea hivyo polepole nikiuza, nikafanya research yangu, nikajua kumbe Kenya kuna mahali ambapo wanauza packaging. Hii ndio ilikuwa mafuta yangu ya kwanza. Watu wengi ambao wameiona wanaijua, inaitwa GeenyLove Hair Growth Mist. Sasa nilipoona hii mafuta watu wameipenda sana na imefanya maajabu kwa nywele mingi, nikaenda KEBS, nikasema kwa sababu nataka kuuzia watu wengi, acha niende KEBS wai approve, wajue iko sawa na haita harm mtu yeyote. Nikaenda KEBS na kweli ikapita, nikapewa permit yangu, nikapewa my KEBS number hii ambayo inawekwa hapo kwa product, kujua kwamba product imesajiliwa na inaweza tumika, haitadhuru mtu yeyote. Nilipoenda KEBS nikatengenezewa, sasa nikaenda nikatafuta packaging, nikaiweka kwa chupa vizuri, nikatengeneza sticker zangu, nikatengeneza logo na kila kitu. Product inaitwa GeenyLove. Nikatengeneza logo na kila kitu, nikaanza kuuzia watu. Nilipokuwa nikiuzia watu, kila mtu akaanza kusema hii mafuta ni mzuri sana na tuna trust mafuta zako. Sasa tuletee vitu zingine, tuletee leave-in conditioner, tuletee hair butters. Sasa vile clients wangu walianza kunipush kunifanya nilete vitu zingine, nikarudi bado kwa research yangu, nikaanza kutafuta natural oils ambazo naweza leta za kuwatengenezea a good butter, a good leave-in conditioner ambayo itawadhuru, itafanya nywele yao ikuwe healthy. Hapo ndipo nilikuja nikakuwa na products zingine kama hii. Hii inaitwa Moisturizing Leave-In Conditioner, a product of GeenyLove Products. Nikakuwa na hii product na pia nikatengeneza hair growth butter. Hii ni butter ambayo unapaka kwa nywele yako kila siku. Inafanya nywele yako ikuwe strong, nywele yako haianguki, unapata nywele yako wakati wote inakaa healthy. Pia nikatengeneza a shampoo which is also natural ya kusaidia scalp yako ikae ikiwa healed. Kama scalp yako iko na dandruff mingi, scalp yako iko na shida, ukitumia hiyo shampoo inasaidia kuheal. My passion ilikuwa kuletea watu vitu ambazo ni natural na healthy, hazitawadhuru na pia zitawapea results ambazo wanataka, kwa sababu nywele yetu ni ngumu sana kupata mafuta ambazo zinakupea what you really want. Kupata hiyo volume, unaona kama nywele yangu sahii iko na volume mingi sana na ni juu ya hizi products. Na utaona pia kwenye hizo photo nimeweka hapo, nimeweka before and after nianze kutumia mafuta. Unaweza ona nywele yangu ilikuwa very thin. Sa hivyo ndo nilikuja na hii product ilibadilisha maisha yangu. Niliweza kulipa nyumba yangu, nikatoka kwa rafiki zangu, nikaweza kuishi peke yangu, nikaweza kugrow. Badala ya kutengeneza chupa moja, leo naweza tengeneza hata over 1000 bottles, na ikafanya maisha yangu ibadilike kabisa. Na ningependa ku encourage watu wa young, wanawake kama mimi ambao ni wa young, wanataka kuanza na maybe umefanya course mzuri, usiangalie hiyo course. Unaweza pata yes, course ni mzuri, lakini country yetu haina enough jobs ya sisi wote. Sa chukua hii kama challenge for yourself. Enda tumia internet for the right purposes. Enda uresearch kwa internet, kuna vitu mingi. Angalia kitu ambacho unapenda na roho yako. Enda uresearch, enda uunderstand ni nini unaweza fanya na hiyo kitu. Na unaweza pata pia hii kazi ya kujiandika ni mzuri kwa sababu inaweza badilisha maisha yako haraka kushinda hata kazi ya kuandikwa. Ningepata kazi mzuri ambayo ningeandikwa, haingenifanyia mambo ambayo hii kazi imenifanyia kwa miaka 2, kwa sababu Nimefanya hii kazi kwa miaka 2 na imenibadilishia kila kitu around me. Sahii nimeweza hata kusaidia watu wengi, imeweza kugrow, nimeweza kuleta new products. Actually nimetoka juzi kwa KEBS kuleta 4 new products na niko ready na 4 products kwa sababu imegrow, imefanya kila siku nikiendelea nikiwork hard inaendelea kuexpand. Hiyo ndio uzuri wa kujiandika na kufanya biashara zako. Sasa si vizuri ukae hapo ukingoja kazi ukigive up hope. Unaweza fanya kazi yoyote ambayo haitamaniki na watu, lakini mwishowe we mwenyewe unajua ina head wapi. Na now that tuko na access ya internet, tumia hiyo internet to your advantage. Fanya research yako, learn new things kila siku na itabadilisha maisha yako.